E bana, mambo vipi? Karibu sana Local Content kupata habari muhimu kuhusu Manchester United. Hatimaye kibali cha kazi ama visa ya kazi ya kocha wa United Ruben Amorim kimekwisha kutoka rasmi, na hivyo tayari Amorim anaweza kufanya kazi ndani ya taifa la England. Alikuwepo England, lakini kibali chake ama visa yake ya kazi ilikuwa bado haijakamilika. Sasa ni tayari Amorim ana visa ya kufanya kazi ndani ya England ambayo inamruhusu kuendelea kupiga mishemishe zake ndani ya Manchester United. Na jana waliweza kutembea na wenzake wale makocha wasaidizi katika jiji la Manchester, kwa maana pale City of Manchester, katika ile city center. Ikumbukwe Manchester City ndio center ya jiji la Manchester. Kwa watu ambao wamebahatika kwenda mitaa ile ya jiji la Manchester, unafahamu namna ambapo Manchester City wako town kabisa na pale ikiwa ndo city center. Kwa hiyo jamaa walipiga piga misele na tayari wana vibali vya kufanya kazi ndani ya England, lakini isipokuwa na analyst Eduardo Rosanini, yeye ndo bado hajapata vibali vya kuweza kufanya kazi katika taifa la England. Kwa hiyo atasubiri kwa muda kabla ya kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya United kupitia utawala huu mpya. Lakini Carlos Fernandez, Jorge Vito, Adelio Candido, Emmanuel Ferro pamoja na Paul Barreira, wao na maana watakuwa wanaanza kazi kama ambavyo rasmi ilielezwa tangu jana kwamba hawa ni watu watano ambao watakuwa wanaungana nao, lakini pamoja na Eduardo atakuwa mtu wa sita ili kuweza kukamilisha kile kikosi cha kuinoa Manchester United ambacho kitakuwa chini ya kocha bwana Ruben Amorim. Manchester Evening ikieleza kwamba Amorim ataanza kufanya kazi au kupitia mapendekezo ambayo yaliwahi kuwekwa na Ralf Rangnick ndani ya United. Maelezo hayo yalikuwa ni kusema Manchester wanahitaji kuwa na aina ya kucheza, style of playing. Ralf Rangnick akiwa wakati ule meneja wa Manchester alieleza kwa uzuri kwamba timu haina namna ya kucheza, yani Manchester haieleweki inacheza namna gani. Kwa hiyo inaelezwa kupitia Manchester Evening, bwana Ruben Amorim ataanza kufanya kazi ya kutengeneza style of playing ndani ya United, na hii ni moja kati ya vitu muhimu, na inaelezwa kwamba haya ni yale mapendekezo ambayo aliyoweka mzee Ralf Rangnick, mmoja kati ya walimu ambao walipata kukosolewa na watu wengi akiwemo Cristiano Ronaldo, sema alikuwa hajui nani, lakini Wajerumani wanaamini na wanasema huyu ni moja kati ya watu ambao ni mamasta katika kutengeneza mifumo ya kandanda na ni moja kati ya watu ambao wanajua zaidi mpira wa miguu. Na utakumbuka kauli muhimu kabisa kutoka kwa Ralf Rangnick alisema Manchester haihitaji makeup wala surgery ndogo, inahitaji upasuaji mkubwa ambao tunaona Manchester imejitahidi kufanya kuleta wachezaji wapya ambao wanatakiwa kuja kuisaidia United. Na kazi kubwa kwa sasa kwa Amorim ni kutafuta hiyo style of playing, aina gani watakuwa wanacheza. Na katika mahojiano ya Amorim rasmi kabisa jana alisema ataanza kuonyesha idea, yani kuanzia mchezo wa kwanza wataanza kuonyesha idea ni nini wanataka kukifanya, nini wanataka Manchester icheze, na itakuwa ndio msingi au base ya United kwa sasa. Kutoka Daily Mail kuna taarifa inamhusu Ruud van Nistelrooy ambaye inaeleza kwamba Ruud hakuridhishwa na alisikitishwa na namna ambavyo aliondoka Manchester. Alitamani kuendelea kuwa meneja msaidizi au kuwa benchi, sehemu ya benchi la ufundi la Ruben Amorim, lakini hakuweza kusikilizwa na kuamua kuondoshwa, kitu ambacho Ruud mwenyewe anasema anasikitishwa nacho. Hii ni kutoka Daily Mail, lakini kwa mtazamo wangu naamini kabisa ilikuwa ni jambo sahihi kuweza kuachana na Ruud kwa wakati huu, kwa sababu Amorim anataka kuimplement vitu vyake na benchi lake la ufundi. Kuwa na Ruud ambaye alikuwa na mtazamo tofauti huenda ingeleta shida. Maoni yako ni nini? Ruud alistahili kubakia kwenye timu au naona pia wamezingua kumwacha Ruud? Tuandikie hapo chini alafu tutayapitia kwa uzuri zaidi. Taarifa nyingine kubwa siku ya leo inahusu taarifa ya usajili. Imekaa tofauti kidogo, ni kwamba Manchester wanapambana sasa kuweza kumsajili au kupata saini ya Geovany Quenda kutoka klabu ya Sporting Lisbon ya kule nchini Ureno, na huyu ni mshambuliaji ambaye inaelezwa kwamba Manchester wanamuona ni potential kuja kusajiliwa katika klabu hii, na kilichopo kwa sasa inaelezwa thamani yake anauzwa kwa pauni milioni 100, yani by ile buy clause yake ni pauni milioni 100, lakini Manchester watatoa fedha isiyo pungufu ya pauni milioni 40, na hii ni taarifa ambayo imekuwa kubwa zaidi ikielezwa kwamba huyu ni mtu ambaye wanamhitaji kwa udi na uvumba kumpata kabla ya dirisha la usajili kwa wazi.
Na malengo yao ni kuhakikisha wanamsajili alafu ataendelea kubaki katika klabu yake, then itapofika wakati wa majira ya joto ndipo ambapo atakuwa anakuja kujiunga na Manchester United. Wanaona huyu ni potential na inawezekana, hani mapendekezo ya Ruben Amorim kuelekea kujenga safu bora ya ushambuliaji ya United ambayo imekuwa haina makali sana chini ya Rasmus Hojlund pamoja na Joshua Zirkzee. Kwa tusubiri kuona kama dili la bwana Giovanni linaweza likafanikiwa mapema, na tayari approach imekwisha kufanyika, wamekwisha kuzungumza na uongozi wake. Ni jambo la kusubiri kuona sasa kama linaweza likatokea. Hii ni moja kati ya taarifa muhimu sana ambayo siku ya leo na imekuwa ikiendelea kuzungumzwa kwamba dili hili linapigiwa chapuo liweze kufanyika haraka inavyowezekana. Lakini mbali na usajili huu, inaelezwa pia Manchester iko kwenye malengo ya kutafuta beki wa kushoto kutokana na changamoto za upande wa kushoto ambazo zipo. Anatajwa Ben Chilwell kutoka Chelsea, lakini anatajwa kijana ambaye yuko Benfica, ni huyu ni Alvaro Fernandez ambaye Manchester ilimuuza, lakini uzuri mmoja, kuna kile kipengele cha kumnunua, buyback clause imewekwa pale, kwa inaweza ikawa rahisi, na Manchester ndio klabu ya kwanza ambayo inapewa kipaumbele cha kuweza kumnunua, alafu vilabu vingine vitafuata. Kwa hiyo inaelezwa ni Ben Chilwell pamoja na Alvaro Fernandez ambaye kijana kutoka kule nchini Hispania akipita pia Real Madrid. Wanasema once you are red unabaki kuwa red always. Hivyo ndivyo ambavyo Robin van Persie anaweza kutudhihirisha. Robin van Persie kwa sasa ni mwalimu na anasema hawezi kwenda kufanya kazi na Arsenal, na sababu kubwa ni vile ambavyo watu wa Arsenal wanamchukulia kwa sababu amejiunga na Manchester, alionekana kama msaliti. Kwa hiyo anaamini kabisa watu wa Arsenal ni kama walimind vile, au Arsenal nzima watu walimind, lakini kwake anachukulia fresh na maisha yalikuwa mazuri, akatoa ubingwa wa ligi ya England akiwa na Fergie, na anaamini kabisa anaweza kuendelea michakato yake mingine na hana mpango wowote wa kwenda kufanya kazi na United na klabu ya soka ya Arsenal. Bado hakuna taarifa rasmi pia kuhusiana na jeraha ambalo amelipata Victor Lindelof katika michuano ya UEFA National League akiwa na timu ya taifa ya Sweden katika mchezo ambao alikuwa anacheza Slovakia. Kwa bado hakuna taarifa rasmi, lakini inaelezwa huenda Lindelof akawa nje kwa muda mrefu kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeandikwa na jarida la Mundo. Taarifa nyingine wakati huu na ikiwa ni ya mwisho siku ya leo ni kwamba jana mpaka leo asubuhi kuna tetesi nyingi zikimhusisha Paul Labile Pogba kwamba atatumia facilities za Carrington kuweza kufanya mazoezi binafsi kwa sababu tayari La Vinci Signora Juventus wamekwisha amua kuachana na Paul Pogba. Kwa hiyo ilielezwa ataenda kufanya mazoezi Carrington, lakini kwa mujibu wa guru Fabrizio Romano ni kwamba Pogba hatokwenda kutumikia hatoenda kutumia viunga vya Carrington kufanya mazoezi binafsi kama ambavyo vyombo vingi vya habari vilikuwa vimeripoti. Haya ndio makubwa kwa wakati huu kuhusu Manchester. Tuendelee kuwaombea wale wote waliopata na majanga pale Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Mungu aendelee kuwapigania na kuwapa nguvu. Kwa heri kwa sasa, naitwa Local Content.